Kwa ujumla, sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunaona kwamba ni muda mwafaka sasa wa swala hili la utekaji na kupotea kwa watu hapa Tanzania ukawa mwisho, na anaweza kututoa hapa kwa sasa ni Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia. Tunashauri, na sisi watetezi wa haki za binadamu tunaanza kwa kushauri. Tutakapoona kwamba ushauri wetu haufanyiwi kazi, tunakuwa na njia zingine nyingi ambazo tunaweza tukazitumia kuhakikisha kwamba yale ambayo tunataka yafanyike kwa ajili ya ulinzi wa wananchi wetu na watetezi wa haki za binadamu na nyinyi waandishi unafanyika. Lakini tunaanza kwa kushauri kwamba tunataka swala la utekaji uwe ni mwisho, na sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunaendelea kufikiria namna gani tunaweza tukatumia kuhakikisha kwamba hata wale wote ambao matukio haya yote ya nyuma ambayo tumeyarekodi kwa umakini kabisa, wale wote wa huko nyuma, ikiwezekana wale wote waliotekwa, ni muda mwafaka wa sasa kuungana kuanza kuwataja wale wote waliohusika na utekaji ili hatua zichukuliwe kwa kunusuru vizazi vijavyo visiendelee kuingia katika kadhia hii. Sasa hitimisho na mapendekezo. Mwisho wa ripoti yetu hii kuna mapendekezo ambayo tumeyaweka namna gani tunaweza ondokana na hizi changamoto tulizo nazo, kwamba watetezi wa haki za binadamu wanazuiliwa mara, mara, mara kwa mara kufanya shughuli zao hapa na pale. Wakati mwingine hatutambuliwi vizuri. Unakuta unaweza kuwa unafanya kazi vizuri na viongozi wa kitaifa, unaposhuka kule chini tunakutana na vizingiti vingi sana. Kwa nadhani ni muhimu sana kama nchi tukawa na mfumo wa pamoja wa uongozi, na kinachosemwa kule Ikulu au anachozungumza rais, anachozungumza waziri, basi ikawe ndiyo mazungumzo ya kila kiongozi kwa ngazi zote, ili kuepuka kukwamisha shughuli za waandishi wa habari, kuepuka kukwamisha shughuli za watetezi wa haki za binadamu, lakini pia shughuli za wananchi wengine na makundi yao. Lakini kuhusu masuala ya nafasi ya kiraia, Watanzania waendelee kusimama kudai nafasi zao za kiraia. Wakati mwingine haki pia huwezi ukaisubiri ikaletwa mezani. Utaweza tu kuisubiri ikaletwa mezani pale ambapo unakuwa na kiongozi ambaye anasikiliza, ni msikivu na anashaurika. Lakini tukiona viongozi ambao wakati mwingine tunasema hawataki kusikiliza, nadhani zipo njia mbalimbali za kudai haki na hizo itabidi zitumike kwa ajili ya kulinda na kuendeleza haki za binadamu.